Wakazi waliohiari kutoa ardhi yao ili kufanikisha ujenzi wa barabara kuu kutoka mji wa Kitale hadi eneo la Suam kwenye mpaka wa Kenya na Uganda wanalalamikia kucheleweshwa kwa ridhaa ya shilingi bilioni 1 miaka 5 baada ya mradi huo kukamilika. Wakazi hao wanasema kwamba ni pesa kidogo pekee iliyotolewa kwa hivi sasa na haijawafaidi, ilhali waathiriwa 3800 wanataabika. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Ndio baadhi ya maduka yaliyosalia mahame. Wenyewe waligura kufuatia ujenzi wa barabara hii inayoelekea nchini Uganda kupitia mpaka wa Suam, kaunti ya Trans Nzoia. Wenyeji wanasema miaka 4 mfululizo wamepitia dhiki ya kibiashara baada ya maduka yao kusalia hivi.
Mpaka sasa tumebeba karatasi za award na mpaka sasa hatujapewa chochote. Biashara zetu zilifungwa, maana barabara ilikuja ikachonga, tukafunga biashara.
Nilipomolewa kipanda yangu na shamba yangu ikachukuliwa, na tangu 2015 nikawa mgonjwa, shauri sikuwa na mapato, kipanda ilikuwa ikinilisha, nikagonjeka hata nikafanyiwa operation.
Ahadi za serikali zikikosa kuafikiwa na kusababisha wengi kuvunjika moyo.
Minister CS Murkomen, sisi tukeomba kwa sababu asikae tu kwa ofisi akunywe chai na watu wanaumia. Tukependa ya kwamba hata atembee mpaka NDPC aone ya kwamba kuna watu wanaumia, wako na karibu miaka 5 wajalipwa pesa zao. Na sisi kama wananchi, sisi tulikuwa naomba yeye akiwa waziri wa barabara ya kwamba akuja aone hii pesa ilikwama wapi.
Mpaka wakati huu sijapata, na mimi miaka yangu ni miaka 85. Sasa wanasema tunafuata, tunafuatilia mpaka wasome budget. Wakisoma budget mwaka gani ndio siangu huyu atapata haki yake? Ni hayo tu.
Maafisa wa serikali wanasema kuwa ridhaa ya shilingi milioni 250 imelipwa kati ya bilioni 1.4 zinazohitajika ili kuwafidia watu 3800.
Ile pesa tayari imetolewa ni 250 million, kuna watu washapata. Sasa hao wengine nafikiri kulingana na mpangilio iliyo next financial year watakuwa katika wale ambao watapata fidia.
Tumeweza kuelezea kunayo balance payment and the matter has been forwarded to our HQ and it's part of the budget process, so we are hoping that funds can be availed so that the compensation matter can be finalized.
Kwa sasa masaibu yao ya kukosa makazi na maduka ya biashara yatasalia, wakiwa na imani kuwa bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024 itawapa afueni.
Ndio baadhi ya biashara iliyokwama kutokana na ujenzi wa barabara hii, huku wakazi wakiitaka serikali kuwalipa ridhaa kutokana na ujenzi wa barabara hii. Wanasema japo ina manufaa kwao kusafirisha bidhaa yao hadi nchini Uganda, lakini wamepata hasara kutokana na ujenzi wa barabara hii. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.